Mahakama ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara imemhukumu mchungaji wa mifugo Karoli Christopher mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Moringe wilayani Mbulu mkoani Manyara kutumikia kifungo cha maisha yake yote gerezani baada ya kumkuta na hatia ya kumwingilia mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 na kumlawiti bila ya ridhaa yake. Hukumu hiyo imetolewa leo huku mshtakiwa akiwa ametoroka na mama yake Bi Anna Bura aliyekuwa amemdhamini akihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kushindwa kulipa fungu la ahadi la shilingi milioni 3 ya dhamana aliyokuwa amemwekea mtoto wake Karoli. Lakini pia akidanganya mahakama hiyo ya kuwa mshtakiwa amelazwa katika hospitali ya Seliani mkoani Arusha na kushindwa kutoa vielelezo mahakamani hapo. Upande wa jamhuri ulioongozwa na mkaguzi wa polisi Maraba Masheku uliomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali itakayokuwa funzo kwa jamii, akitilia msisitizo kuwa serikali ikitumia nguvu kubwa kukemea na kutoa elimu. Akitoa hukumu hiyo huku mahakama hiyo ikiwa tayari imetoa hati ya kumtafuta mshtakiwa Karoli ili afike mahakamani hapo kusomewa shtaka lake. Hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Johari Kijuwile amesema hukumu hiyo imezingatia upande wa utetezi wa mashahidi wanne kushindwa kuithibitishia mahakama hiyo, lakini pia upande wa mashtaka uliowasilisha mashahidi 6 ukithibitisha ukatili uliotendewa kwa mtoto huyo. Hakimu Kijuwile amesema japokuwa shahidi namba 5 ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 na hakuweza kuongea, lakini mahakama imetumia busara kuzingatia maoni na kwa kuzingatia hilo imelazimika kutoa hukumu ya kifungo cha maisha gerezani. Hata hivyo, Kijuwile amesisitiza kutoa hukumu hiyo katika mazingira ya kutokuwepo kwa mshtakiwa kwa kuwa alikuwa akihudhuria kwenye shauri hilo mpaka siku ya utetezi wake, lakini hakuweza kuhudhuria mara mbili kwenda kusikiliza hukumu yake. Hata pale mdhamini wake alipotakiwa kutoa vielelezo, basi alishindwa kufanya hivyo na kuonekana kuwa anaidanganya mahakama hiyo. Hivyo kwa kuwa kuonekana mahakamani hapo, basi mahakama imetoa hati ya kumtafuta na kumkamata ili afikishwe kusomea hukumu yake, na adhabu itaanza tu pale atakapokamatwa. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.